Katika jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania, vyama 13 vya siasa vyenye usajili wa kudumu vimejitokeza na kutoa tamko la kulaani maandamano yaliyopangwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Vyama hivyo ambavyo vimekutana jijini Dar es Salaam kupitia mwenyekiti wa umoja wa vyama hivyo Abduli Mluya, vimebainisha kuwa hoja zinazoelezwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kama sababu ya kuandamana hazina msingi.
Tunadai nini? Tunachokiona hapa ni janja janja ya watu kutaka kutuharibia uchaguzi wa serikali za mitaa. Na tulisema hapa na leo tunarudia kusema, jamani, tumeshajiandaa kwenda kwenye uchaguzi. Tunahitaji kwenda kushindanisha sera ya vyama vyetu, tukienda kufanya kampeni kwa wanachama walio na afya, wanachama walio na utimamu wa mwili, wanachama ambao watakwenda kuchagua viongozi wanaotaka kwa ujumla wake. Watanzania wa leo bado wametawaliwa na kongwa la amani katika mioyo yao. Hawako tayari kuona mivurugo ya aina yoyote inatokea. Kwa nini wanasiasa tuwe sababu ya kuonekana hata huko mtaani ukipita, nyinyi wanasiasa ndio chanzo cha vurugu nchi? Kwa nini?
Katika tamko la vyama hivyo vimewataka wananchi wasishiriki maandamano hayo na kuomba Chadema itoke hadharani na kuwaomba radhi wananchi kwa hatua yao ya kupanga kufanya maandamano hayo.
Tuwasihi Watanzania, tunawaomba wanasiasa wenzetu, wananchi kwa ujumla wake, wasitishe mara moja swala la maandamano. Maandamano ni haki ya msingi ya katiba, inatambulika hiyo. Lakini unaandamana kudai nini? Kama mwenye mamlaka rais ameshatoa maagizo, wewe unaandamana unadai nini? Unadai kwa nani? Kwa sababu obviously utaandamana kuvipinga vyombo vya serikali, utaandamana kuipinga serikali. Serikali imekwisha toa maelekezo kupitia kwa rais.
Katika mkutano huo, katibu mkuu wa chama cha ADC Doyo Hassani amesema ni muhimu kwa viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakatafakari na kutafuta mfumo sahihi wenye misingi ya kisheria kudai haki wanayoitaka badala ya kufikiria maandamano.
Kama rais amekuwa mtu wa kwanza kukemea, amekuwa mtu wa kwanza kukerwa, ilikuwa Watanzania statementi zao ziende kumpongeza rais kama mkuu wa nchi kwa kuguswa na matukio yanayoendelea. Ndugu zangu, nayasema haya kwa sababu matukio haya yanaonekana kama kuna ajenda ambazo zinaandaliwa za kuchafuana au za kuichafua nchi.
Katika taarifa yake, Doyo amesema kufanya maandamano ni hatua ya mwisho baada ya kujaribu mifumo mingine na kushindikana. Ameongeza kuwa muda wanaotumia kuhamasisha wananchi kufanya maandamano walitakiwa kutoa elimu kwa wananchi kufanya kazi kwa kutumia mvua zinazonyesha ili wapate mavuno ya kutosha badala ya kuwataka kuingia barabarani.
Jeshi la polisi limeshatoa tamko kwamba maandamano yaliyoandaliwa na Chadema ya tarehe 23 yamepigwa marufuku. Na wana sababu nyingi za msingi. Sababu ya kwanza tunaiona sisi ni uchunguzi ambao rais ametoa maelekezo kwa vyombo vya ulinzi na usalama yafanyiwe kazi. Hii ni hoja ya msingi sana. Lakini hoja ya pili, tuwashauri Chadema wana uchaguzi wa chama ndani ya chama. Uchaguzi ule wanatumia gharama kubwa sana. Wangewekeza nguvu kwanza kupata viongozi, kwa sababu mwaka wa kufanya uchaguzi ni mwaka huu. Wasije wakafutwa na msajili wa vyama kwa kuingia kwenye harakati wakashindwa kufanya uchaguzi wao wa chama ndani ya chama. Hili ni wazo ambalo na washauri Chadema waweze kuliangalia pia swala hili. Lakini swala hili la msingi la kutofanya maandamano, tunaomba wenzetu watusikie na waweze kutusikiliza. Jana, asante. Jana tumepata taarifa kutoka Dodoma. Kuna watu wa familia moja watatu wamefariki na watu wasiojulikana Dodoma jana. Wamefariki pale. Sasa haya maswala lazima watu wajipange vizuri yaweze kukomeshwa. Na ni familia ya kawaida tu, sio ya wanasiasa wala sio ya wanaharakati wala sio ya wanadini.
Ingekuwa at least kuna shehe au kuna padre, tungesema labda hakuna mahusiano yote zaidi ya wananchi wasiojulikana kwenda kuvamia hiyo familia. Kwa hiyo haya ni masuala nyeti yanahitaji utulivu, serikali iweze kujipanga na kuweza kuyashughulikia nao. Na nchi nyingi inafanya. Na mimi ni mshauri Mheshimiwa Rais, katika watu ambao wana mawazo chanya, basi nimesoma taarifa ya Burkina Faso, kuna daktari mmoja amekosoa serikali namna ya kushughulikia ugaidi, kwamba serikali haifanyi vizuri katika eneo hilo. Yule bwana akakamatwa, lakini hakufungwa, akapewa kozi ya wiki 2 na sasa anaongoza kikosi polini kudhibiti magaidi. Wanaohisi kwamba mambo haya hayaendi kama wanavyofikiri, basi tumshauri rais na waingizwe kwenye tume ya uchunguzi.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa chama cha UDP Saumu Rashidi ametoa wito kwa hekima, busara kutumika na kuonyesha uwezo wa kutumia uzoefu na maarifa kuwaongoza wananchi.
Wenzetu chama chao cha Chadema kila siku wanatuletea matatizo kwenye nchi hii. Hata tukiwabembeleza kwa maliziano hawaelekei. Nyinyi mnataka kutuumizia watoto wetu, maandamano mnayoyataka hayo, mnataka kutuulia watoto wetu ambao ni kizazi kitakachotawala huko mbele. Kwa nini lakini mnakuwa na masikio ambayo hayasikiki?
Miongoni mwa vyama vya siasa ambavyo vimeshiriki katika tamko hilo ni pamoja na chama cha NRA, UDP, DP, ADC, Demokrasia Makini, TLP, SAU, CCK, AFP pamoja na chama cha ADA-TADEA. Kauli hiyo inakuja ikiwa siku ya Jumatano tarehe 11 Septemba, mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe alisema nia ya maandamano hayo ni kudai uhai wa wanachama na viongozi mbalimbali wa chama hicho waliopotezwa. Hata hivyo, jeshi la polisi nchini Tanzania limepiga marufuku maandamano yaliyopangwa na chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, maandamano yanayotazamiwa kufanyika tarehe 23 ya mwezi wa 9 kulingana na chama hicho. Msemaji wa jeshi la polisi David Misime katika taarifa yake alitoa onyo kwa viongozi wa Chadema kuacha kuendelea kuwahamasisha wananchi kujihusisha kwa kile alichokiita ni uhalifu. Gazeti la kila siku nchini Tanzania la Mwananchi likimnukuu mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mrema limebainisha kuwa kauli ya Mrema imesisitiza kwa kusema kuwa tamko lililotolewa na vyama hivyo, wao Chadema wameweka pamba masikioni na ratiba ya maandamano yao inabaki vile vile. Gazeti hilo pia limenukuu kauli ya katibu mkuu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika ambaye amesema maandamano hayo ni ya amani na yatakuwa na vituo viwili vikuu, yakianzia maeneo ya Mbezi karibu na stendi ya mabasi na mengine yakianzia Buguruni, na yote yatamalizikia katika ofisi za makao makuu ya Umoja wa Mataifa.